Nipende tu kutoa neno la shukrani kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna wewe unavyoshirikiana naye pamoja na madiwani. Kata ya Maputi ni kata ambayo imepokea miradi mingi mingi kama nilivyosema, maokoto ni mengi zaidi, na tuzidi tu kukuomba Mheshimiwa Mbunge uzidi kututetea, kata ya Maputi iendelee kung'ara. Sina mengi sana ya kusema, nikisema mimi nitakuwa namaliza uondo kwa sababu wenyewe jamii ipo hapa. Kama kuna mtu anataka kuongea na hoja ataleta kwako. Niseme tu Mheshimiwa Mbunge, karibu sana mahali salama. Asante.
Nipende kukushukuru Mama Mtanda kwa kutembelea Maputi. Vijana tunakukaribisha na pia tunakupenda sana Lakini pia nadhani hii nafasi niliyoipata, naomba nitoe fursa walizoniomba vijana nije kuwapatia.
Sana sana.
Vijana wanaomba sana tena sana. Vijana hawana ajira, wamesoma ajira hawana, lakini pia vijana hao wanaomba wasimamie kwenye mikopo, ile mikopo 10%. Mama Mtanda, vipi?
Mpongeza Mama Mtanda, bodaboda walipata bodaboda za mikopo, tunashukuru kwa hilo. Pia na mama wajasiriamali walipata mikopo kwa riba nafuu. Kwa hiyo mama yangu nakuomba usiache moyo huo, na Mungu akubariki sana. Asante.
Lakini bado Mheshimiwa Mbunge, tumeendelea kujenga madarasa kama Mheshimiwa alivyosema katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeendelea kuboresha zahanati yetu, na mimi na Maputi sijaondoka bado, ngali naendelea kupambania maendeleo ya Maputi, kwa sababu Maputi na Kichangani ni kama baba na mama mmoja, kwa sababu katika mipango miji yote hii mipango miji ya maeneo moja. Maputi oye!
Pili, na kushukuru Mheshimiwa Mbunge pamoja na chama tawala kiujumla, kwani hii baiskeli nimeomba jana na majibu niliyopata jana yalikuwa yanakaribia kuwa na matumaini, na leo asubuhi nimepata message ili nije hapa kwenye chai ya saa 8 ili niweze kupata majibu sahihi ya hii baiskeli. Nashukuru nimefika, nimekabidhiwa hii baiskeli. Mimi niseme tu nashukuru na sina lingine la kuongeza zaidi ya shukrani. Asante sana.
Maputi oye! Ndugu zangu wana Maputi, niendelee kuwashukuru kwa ushirikiano na bashasha ambazo mmetuonyesha tangu tumefika. Tunawashukuru sana vijana hawa. Mimi nimeanza mikutano tangu tarehe 3 mpaka leo, lakini vijana hawa ni vijana wa kipekee, wametufuata tangu barabarani, wamekuja kutupokea. Kama haitoshi, wakasema Mama Mtanda tunakubeba mgongoni, nangu njoo na ngurumuchi kungu. Maputi oye! Wakasema tunakubeba kwenye pikipiki, wakanibeba kwenye pikipiki wakanifikisha hapa. Nawashukuru sana, asanteni sana. Lakini pia hata wana Maputi akina mama mmeonyesha bashasha ambayo kwa kweli imetutia moyo, tunawashukuru. Serikali imekuwa ikiajiri, lakini imekuwa changamoto kwa sababu ya wingi wa wasomi. Wasomi sasa ni wengi kuliko hata nafasi ambazo huwa zinapatikana. Vyuo vikuu vinatema wahitimu kila mwaka wa kutosha kabisa, lakini ukija kwenye nafasi, pamoja na kuajiri, imekuwa ni changamoto kwa ajira zile ambazo zinahusu serikali. Na ndio maana sasa serikali baada ya kushauriwa, kwa sababu vijana wengi wakishamaliza chuo, hawa ambao wanazungumziwa hapa Ni wale ambao walikuwa wanatarajia kuajiriwa na serikali. Kwa baada ya kuona hali hii inazidi kuendelea mwaka hadi mwaka, ndio maana mitaala ya sasa ya elimu imebadilishwa ili watu wajikite kwenye ujuzi zaidi, wakitoka waweze kujiajiri wenyewe. Huo ndio mkakati ambao serikali imekuja nao ili kupunguza hili wimbi ambalo lipo. Lakini ajira za sasa ni za kwenye mfumo, bado tunaendelea kuomba wanaobahatika kwa sababu ya uchache wa nafasi zenyewe ukilinganisha na wasomi, wanaobahatika huwa ni wachache, lakini tunaendelea kushirikiana ili kuona namna ambavyo hawa wenzetu ambao wamesota, wamesoma wakasota, wanapata hizo nafasi hata kwa huo uchache ambao upo katika nchi yetu. Swala lingine ambalo amelizungumzia kijana wangu lilikuwa linahusu kuomba kusimamiwa kwa ajili ya mikopo. Mimi nakubaliana na nyie kwamba kuna swala la mikopo ya 10% ambalo lilikuwa mikopo ile inatolewa halmashauri kulingana na mapato yetu ya halmashauri, mapato ya ndani, na mgawanyo wake uko kama ifuatavyo: 4% ya mapato ya ndani yanaenda halmashauri, inabidi ikopeshwe kwa wanawake, vijana, pamoja na 2% kwa watu wenye ulemavu. Sasa mikopo ile inapotolewa, zile fedha zinatakiwa zirudi, ili zinarudi bila riba, ili na wengine waweze kukopeshwa. Changamoto iliyojitokeza kuanzia mikopo inaanza mpaka mwaka jana, watu walikuwa wakipata zile fedha wanachikichia, hawarudishi tena halmashauri. Matokeo yake ukienda hata leo halmashauri unakuta watu wanaodaiwa hiyo mikopo wako kibao. Kwa serikali baada ya kuliona lile na kwamba fedha nyingi ziko mikononi kwa wananchi, iliamua kusitisha utoaji wa mikopo na kutafuta namna ambayo wale wanaokopeshwa wataweza kurudisha hiyo mikopo namna mzuri. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 6 wameshapata mwarobaini. Tuliambiwa kuanzia mwezi wa 7 katikati watakuja wataalamu wa TAMISEMI halmashauri ili kuwapa halmashauri namna ambayo wataweza kukopesha hiyo mikopo namna bora. Lakini mpaka leo kwetu hawajafika. Siku yoyote watakuja ili kuwapa mafunzo au maelekezo mahususi mkurugenzi na timu yake, ili waone namna ambavyo watakopesha na watu waweze kurudisha hiyo mikopo. Kilichotokea kule nyuma, watu walikuwa warudishi, wakati mwingine ilikuwa watu wakipewa zile fedha wakitoka tu pale mlangoni wanaenda kugawana. Sasa kama mnagawana, mmepata milioni 2, mnaenda kugawana elfu au laki mbili mbili, mnaenda kuzalisha. Kwa matokeo yake mikopo ilikuwa inazama. Baada ya kufikisha na kusema au kuzungumzia barabara yetu hii ya kutoka Newala Kitangali kwenda Mtama kilomita 74, serikali ikasema wakati inakuja kufanya upembuzi yakinifu wa hii barabara, kama mwenezi alivyoeleza, wataangalia kila jambo pia linalohusiana na usalama wa nyumba za wakazi wanaokaa au wanaoishi jirani na barabara husika. Kwa hiyo wakati wa upembuzi yakinifu utakapofika, watazingatia pia namna ya upelekaji wa maji ili kuondokana na kadhia hii ambayo inatupata kila siku. Kuna swala la ukosefu wa choo ofisi ya kijiji, naomba hili tuendelee kulipokea, lakini pia ni shauri mamlaka yetu ya kata ilifanyie namna ya kuona kwamba namna gani choo kinaanza, ili pale ambapo patashindikana basi tuweze kushirikiana. Lakini kuna ukosefu wa nguzo za mitaani, imeshasemwa, lakini mbali na REA ambao wanaongeza nguzo 40 kwenye vijiji vile ambavyo wao wamevifikia sasa hivi, kwenye kijiji hiki kwa sababu nguzo za umeme zililetwa muda mrefu, hawa wanatakiwa kuonana na TANESCO moja kwa moja ili waone namna ambavyo watashughulikia swala lao.